Where Mukurweini Member of Parliament John Kaguchia has been arrested by detectives from the Directorate of Criminal Investigation. Now, the Member of Parliament was arrested at the Royal Media Services after spending a night at the station. Claims that police officers had surrounded the media house to apprehend him. Now, Kaguchia was arrested over links to remarks that he allegedly made during recent political gatherings. Kaguchia is being investigated over what has been named as inciteful remarks he made during a political gathering in Kieni constituency, that is in Nyeri County.
Guy? Yeah, please. Be happy to do it.
Just one second. Ndio. Yeah.
So,
Yeah.
Kati yetu ni wabunge wa Wiper na wabunge wa DCP, na yale yametuleta hapa ni kwamba mmoja yetu amekuwa arrested this morning, na usiku mzima wameweka dragnet pale Citizen offices na wakamzuia mbunge wa Mukurweini kutoka kwa sababu walikuwa wamemzingira nje wamkamate usiku. Na ya mshangao ni kwamba waliokuja kumkamata ni hooded officers. Na kisheria ni kwamba tulisema hakuna askari ambaye hawezi kwenda kukushika ama kukamata kama hajajitambulisha. Kwa hivyo mshangao ni kwamba hii mambo ya hooded, hatuwezi kutambua hooded officer ni nani ama hooded goons ni nani. Na leo tukisikiza habari ni kwamba yanaye mleta mbunge wa Mukurweini hapa ni mashtaka ya incitement. Na tukiangalia mbunge ambaye ni mbunge sitting, ukimpatia summons atajileta hapa DCI. Kwa hivyo hatujui sababu kalala usiku mzima umemgoja mahali nje na umemnyima haki zake. Kwa hivyo tuko hapa tukitaka kujua haki za mbunge zimo wapi. Sasa hivi ni kwamba tangu walipoletwa hapa hakuna mtu anamshirikia. Yeye amekalia kiti tu pale, wawakili wake wamezuiliwa kumuona, hata kuingia kwa geti mnatuona tuko nje kwa sababu hatumekatazwa kuingia ndani. Na hivyo tunashangaa kujua demokrasia na multipartyism ambayo tumepigania kama nchi hii, kwani tunaenda tukirudi those dark days. Na ni kwamba kama kila serikali ikija ni lazima inaturegesha tunarudi kwa zile mipango na mikakati ya miaka iliyopita, kwa ile katiba iliyopita. Yangu ni kusema Kenya imekuwa na imesonga mbele, na katiba tunayo leo ni katiba inakuwezesha ukikamatwa na askari unaruhusu wakili wako anakutembelea, anakusikiza hata kama uko detained, unafaa wakili wako ana nafasi ya kuja kujua hali yako. Na kwa hivyo tungetaka kusema haraka iwezekanavyo tungeuliza DCI malizana na mbunge. Kama kuna statement anaandika, andika statement, apelekwa kama anapelekwa kotini, tumalizana na, lakini haki zake yeye ni mtu wa kuhudumu haki, kuhudumu raia, na hakuna haja kumweka kama mabusu hapa the whole day. Na kwa hivyo yetu ndio tunangoja, na mpaka sasa tuna matarajio kwamba DCI ataamurisha hayo yatendeke ili tuone haki ikitendeka.
We have not been able to access him. We do not know of his whereabouts. We do not know his status. We do not know the reason he has been arrested. His phone has been confiscated. He has not been allowed to access any member of the family or the advocates. So we are still waiting to hear the directions from the DCI himself to confirm to the country whether the member of parliament for Mukurweini is within their custody, whether they have arrested him, and they disclose the location. Because it's important for us to know where Kaguchia has been, whether there is.
Well, we'll follow up on that story to give you more updates later. Now, the